Akaniambia twende zetu. Mzuri mweupe, anafanana na mimi yani. Mimi ni mfupi kama yeye alivyo ndivyo nilivyo mimi. Na mimi ni mweupe. Nikamuuliza, na hapo kwenye gari nani yule aliyelala kwenye steering? Akaniambia hiyo ni nyumba yako. Ha, mbona mimi niko hapa? Akasema hiyo ndio nyumba, ndio watu wako hivyo sasa. Ha! Yaani na akili yangu ninayo na ufahamu wangu ninayo. Niko kama ni hivyo hivi, yani na akili yangu. Nikamwambia jamaa, bwana. Ha! Kumbuka sasa huyo jamaa nilipotoka ndani ya mwili, ili mwili limelala kwenye steering namna hii. Halafu ikaonyesha green ya kwenda. Dokta huyu sasa anasema twende. Nimelala. Dokta akafungua mlango huku, akabeba huo mwili akaweka pembeni. Mimi nawaangalia tu. Yaani nashangaa kweli. Anabeba nini? Halafu ni nani huyu anafanana kama mimi, yani kama mimi kabisa? Ni nani huyo? Akabeba dokta, akalaza kiti chake, akaanza kushindilia kwenye kifua. Anashindilia kwenye kifua, anashindilia, shindilia, anashindilia, anapuliza sijui, anashindilia. Halafu namsikia anasema, anamwambia sekretari wangu, hey, amekufa. Mimi nashangaa kweli, amekufa nani? Namuuliza huyu bwana niliye naye, anasema amekufa nani? Huyu bwana anacheka tu, anasema ndio wanasemaga hivyo. Akaniambia kifo si kitu isipokuwa ni utengano. Roho na mwili ukitengana, wanasema wanatumia jina umekufa. Ha! Mimi nashangaa kweli.